Mimi ni afisa kilimo wa kampuni ya ITV.
Aha. Mm.
Kiufupi ni kwamba hii huduma inavyotolewa inategemea sana pia mtandao.
Mhm.
Lakini pia zile procedure za kutoa mbolea ni tofauti na mwanzo. Unamuuliza mtu unataka mbolea gani? Anakuambia labda mimi nataka DAP, NPK na nini, unaandika tu kwenye risiti unampatia.
Mm.
Lakini sasa hivi utaratibu uliopo ni kwamba unaingiza namba yake ya ruzuku.
Mm.
Ukishaingiza ile namba inakuletea sasa, ndo unamuuliza mbolea gani ananunua. Ikiwa ananunua DAP, utaingiza DAP kwanza, alafu utanunua, alafu tena utarudia tena kuingiza ile namba.
Mm.
Kama anataka tena urea moja, itabidi tena uingize tena umnunulie.
Mm.
Pengine anataka na ACA na keni. Kwa hiyo taratibu unakuwa ni ule ule. Unakuta mtu mmoja unaweza kumhudumia mpaka dakika 5 mpaka 10. Na sometimes kama mtandao pia una load sana, inachukua muda kidogo. Kwa hiyo mkulima mwingine haelewi changamoto ya namna hiyo, anataka akifika tu akiingia hapo apewe tu mbolea atoke. Kwa hiyo ukimwambia subiri, subiri, unakuta mpaka ule muda unafika mmehudumia kundi dogo ambapo kundi kubwa lilikuwepo.
Mm.
Na ukizingatia maeneo mengine kwa wasambazaji wengine, wakulima pia wakienda wanaambiwa sisi tunahudumia mawakala, hawahudumii mkulima mmoja mmoja.
Mhm.
Lakini hapa tunafanya hivyo kuhudumia pia mkulima mmoja mmoja. Kwa hiyo changamoto nafikiri ni kuelewa tu tunavyomhudumia.
Mhm.
Anaweza akaona kama mbona hao wanafanya fanya tu simu hivi, alafu hawamtoi huyu mwenzetu kwa uharaka aliyekaa hapo. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine anaona kama ni wanamchelewesha. Sasa unakuta hapo ana ratiba zingine na nini, ukimwambia subiri anaona ngoja nikafanye shughuli zangu alafu nitakujaga wakati mwingine. Na ndo
Kama yule mkulima alishajiandikisha na ana namba yake aliyopewa, na ile namba ndo inayompa mbolea ya ruzuku, si ndio?
ndio mbolea. Ndio.
Wewe ukishaingiza ile namba hauwezi kuanza kuingiza ehe, unataka urea ngapi, unataka dapu ngapi, mpaka uingize mara nyingi nyingi kwa kadri anavyotaka.
Yaani kadri
Kwa mifumo haisomani kwa Kiswahili.
Mtu ungekuelekeza kwenye simu mkulima mmoja
angekuja mkulima mmoja anayetaka mbolea
Tukuelekeze mheshimiwa.
aweze tuweze kumwelekeza.
tofauti,
Mimi nimeelewa, ninachoeleza ndicho sahihi kwamba mifumo haisomani, yaani kila mbolea ina
ndicho sahihi. Ni kwamba yani huwezi.
Ehe,
mfumo wake, mfumo huu wa mbolea hii, mbolea hii, mbolea hii.
Kwa hiyo ukishanunua mbolea moja inabidi tena uingize namba upya.
Mfano tukiji kwa mfano kama hivi.
Mhm.
Kwa mfano kama hii simu, akija mkulima tunamuingizia namba yake, inakuja jina lake na linaofanana na kitambulisho chake.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Tunaingiza mbolea gani unataka, tunakwenda kwenye dapu, nataka dapu mbili.
Mm. Mm. Mm.
Tunamtolea dapu.
Eh.
Inabidi tumwandikie tena kwenye karatasi.
Mm.
Tukimaliza kumtolea dapu, tunarudi tena hapa hapa kwenye namba yake ile ile.
Hapa hapa tena unamuuliza tena mbolea gani?
Mbolea gani? Nataka urea. Tunamwekea tena urea. Kama na mbolea tano peke yake, tunaweza tuchukue mpaka dakika 15 20. Unaona, na mtandao muda mwingine system inasumbua.
Mm.
Pia changamoto nyingine,
Mm.
Na hizi lazima tuskani.
kuna hizi stika. Kila mbolea, aina ya mbolea ina stika yake.
Mm.
Ile stika lazima uiskani itoe jina lake na nini ndio unampa.
Mm.
Kwa hiyo kila mbolea ina stika yake, lazima iskaniwe.
Mm. Mhm. Mhm. Lakini sasa niulize swali, kama nyinyi mlikuwa mnapendekeza maboresho ili zoezi liende haraka, yaani mtu akija akutajie zile mbolea zote anazozitaka, wewe uziingize hapo, alafu uchukue hizo stika zako uskani, muda ungekuwa mfupi au ungefanana?
Nafikiri ungekuwa mfupi,
Ungekuwa mfupi. Huu mfumo si ni wa serikali ndio waliowaletea? Ah, basi sawa sawa.
Ni mfumo wa serikali. Kwa hiyo stika tukiskani ndio tunatoa mbolea, tunaitoa hiyo stika yake iliyotumika tena.
na maana stika hii ndio mbolea ya mkulima,
Tunakuja tena kwenye urea tena hivyo hivyo, tunatoa stika yake tunaiskani, inatoka tena.
Kwa hiyo hapa mbolea sio tatizo, mbolea
sio tatizo.
Sio tatizo.
mnayo.
Nyingi,
Shida ni
Mbolea nyingi
nyingi.
kwamba ni mfumo ndio unaochelewesha mpaka watu wanaondoka.
Ndio. Ni mfumo.
Kwa sababu pia huyu mtu anayeondoka ni kwa sababu anawaza shamba kule, mwingine kaacha vibarua, mwingine kibarua ni ye mwenyewe. Siku hiyo akaamua niache kulima nikachukue
ndio.
Pate mbolea
mbolea. Sasa anakuja hapa anaona jua mpaka linamfikia saa 6, kulima hajalima, mbolea hajapata. Kwa ndio changamoto iliyopo. Lakini maadamu changamoto mmesema ni mfumo, mbolea ipo, sawa, tumeelewa.
ya kutosha.
Hawa agents hawapati mbolea, lakini kumbe mbolea ipo. Na hawa watu sio kwamba hawataki kuwapa wakulima, Lakini wana changamoto inayowafanya washindwe kuwahudumia wale wakulima mpaka wakulima wanaondoka hapa. Alafu kama hivyo ukienda huko sasa mtaani ndio watu wanasema hatupati mbolea, lakini mbolea ipo na imefika. Mimi niko hapa kwa wakala
Kwa sababu mimi niko hapa kwa wakala
na mfumo ameshanionyesha namna unavyofanya kazi.
na mfumo ameshanionyesha.
Akishaingiza namba ya yule mkulima, linatokeza jina lake, anaulizwa mbolea anayotaka.
Ndio.
Pale anapoulizwa mbolea anayotaka inatokeza aina moja tu ya hiyo mbolea. Kwa hiyo akishaingiza hiyo moja, lazima amalize hiyo mifuko yake miwili, amalize mfumo, ascan kabisa na zile barcodes ziishe. Anampa hiyo mifuko miwili.
Ndio.
Alafu anamuuliza kuna mbolea nyingine unataka?
Ndio.
Ndio. Unataka mifuko gani? Labda sijui ndio hiyo DAP sijui. Anaingiza na yenyewe mingapi? Anaingiza. Alafu aende tena kwenye zile barcodes kuscan. Anamaliza.
Ya.
Nyingine unayotaka sijui kani kufanyaje na yenyewe. Yani anaweza kuingiza mara 5 mtu mmoja. Ndo mfumo unavyofanya kazi. Wala sio kwamba wao ndo hawajaelewa, ndivyo mfumo ulivyo.
Ah, sawa sawa. Sawa mheshimiwa. Sasa hapo nilikuwa nataka nitoe maelezo kidogo.
Haya, ehe.
Jinsi ambavyo inafanya ni kwamba ili transaction ya mbolea ya aina moja ikamilike, ni lazima QR code zichukuliwe.
Mhm. Mhm.
Sasa huwezi kuwa na variety ya QR code kabla ya complete sale ya kwanza,
Mhm.
yaani kiutendaji. Kwa hiyo ina maana kwamba kama anahitaji DAP, QR code za DAP zote ni unique na hazichanganyiki na nyingine.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo inabidi a complete hiyo sale ya DAP alafu ndo achukue brand nyingine.
Mhm. Sasa
Sasa kuziweka,
Sasa hiyo ndio problem ambayo inatengeneza queue.
hiyo ndio problem inawafanya watu wakae foleni muda mrefu, kwa sababu mtu mmoja anahudumiwa kwa dakika 5 mpaka 10, kwa sababu wakati mwingine mfumo tena unaanza na wenyewe uzunguke mpaka urejee.
Mimi Ningeshauri Mahmudu ni hivi,
ndio mkuu,
kwa sababu QR code ni unique, brand ni unique.
ndio
Pale kwenye selection ya product turuhusu kwenye mfumo pale kwamba Hussein Mohamed Bashe ndio wa kijiji gani fulani, leta namba yako ya siri. Akiingiza namba yake ya siri anaulizwa swali, unataka mbolea gani?
Mhm.
Kwa hiyo akisema DAP, mfumo umruhusu kuselect DAP, kuselect urea, kuselect nini.
Mm. Mm.
Halafu pale kwenye QR code, kwa sababu hizi QR code ni tofauti, akienda kuscan anaweza kuziscan pamoja, kwa sababu question ya juu tayari ameshafanya nini, amesha select bidhaa tatu.
Mm. Mhm.
sahihi,
Tufanye mfumo uweze kuselect bidhaa zaidi ya moja.
Mm.
sahihi,
Unanielewa? Lakini
nishakuelewa mkuu.
naomba mfanye hiyo configuration ili ipunguze time ya kumhudumia mkulima mmoja.
Mm.
I understand kwa nini that was the process, lakini kwa sababu mpaka sasa tumeshaona kwamba QR code tumeshakuwa strong, haziwezi kuwa duplicated, product iko separated.
Sasa hivi tu
Kwa hiyo mimi nashauri pale anapochagua product, mruhusu mfumo uweze kuchagua bidhaa zaidi ya moja.
sawa mkuu, tunafanya kazi sasa hivi.
Lifanyieni hilo kazi,
Mm.
Sawa mheshimiwa.
sawa? Alafu na kuomba nani Ngailo,
Naam mheshimiwa.
if that happens, inabidi watu wako especially hii mikoa ya kuanzia Iringa, Morogoro, Iringa, Mbeya, Songwe, hiyo mpaka Ruvuma, sawa?
Ndio.
Hii system mkishaiconfigure namna hiyo, toe awareness
Ndio.
Mm.
sasa hivi ili wale agro dealers waanze kuelewa kwamba unaweza ukanunua mbolea tatu kwa wakati mmoja.
Mhm. Mm.
Sawa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Sawa, asante sana. Kwa hiyo kwa hapa, hiyo ndio changamoto niliyokutana nayo. Wao mbolea wanayo, lakini wanapata ugumu wa kuhudumia wakulima wengi kwa sababu ya huo mfumo. Kwa hiyo mkirekebisha mfumo, manake wataenda haraka, na wakienda haraka, manake hata watu wengine huko sasa watakuja hapa ambapo wanahudumiwa haraka, na kwa sababu hawa wanayo stoki ya mbolea ya kutosha.
Tunashukuru sana mheshimiwa. Sawa, tunashukuru sana mheshimiwa kwa
Itatusaidia kwa sababu kipindi hiki ndio mvua huku zinanyesha. Kwa hiyo wakulima akishakuja hapa ukataka asubiri siku nzima inakuwa ngumu. Alafu gharama sasa ile ambayo serikali imelipa, yani inarejea pale pale.
absorb, inakuwa absorb.
Kwa nini? Kwa sababu anakuwa ametumia usafiri kuja hapa, arudi nyumbani, aje kesho tena. Ile hela ya usafiri ni sawa na angeenda kununua mbolea kwingine. Sasa Ile ambayo haina ruzuku.
Alafu naomba niongee na huyo.
Sasa anakuwa hajasaidiwa huyu mkulima, na wakati mwingine anakuja hapa, mwingine anataka mbolea, labda akaja na gari kabisa amekodi, kwa hiyo gharama zinakuwa kubwa. Kwa hiyo hili likirekebishwa, nadhani mambo yataenda haraka na wakulima watahudumiwa haraka zaidi.
Sawa mheshimiwa.
Shukrani.
Alafu Ngailo, naomba umwambie zono meneja wako mfanye kama Rukwa wanavyofanya, waongee na halmashauri maeneo ya peripheral kule pembeni, halmashauri na arrange itafutwe roli weda la magereza na nini na nini, libebe mbolea,
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
waende kijijini wakauzie, agrodila aweke muuzaji wake akauzie kule kule kijijini ili kupunguza idadi ya watu wanaokuja mjini.
Sawa.
Kabisa.
Yaani lazima mcoordinate na halmashauri zinazohusika.
Sawa sawa.
Sawa tu.
Samahani.
Madam Speaker, nirushie namba ya huyo agrodila na mimi kwenye message please.
Nashukuru sana.
Aya sawa, itakufikia.
Haya, na mimi mpe ya kwangu.
Aya sawa. Kwa hiyo niwape pole wakulima kwa usumbufu huu mlioupata, lakini si mnajua Mheshimiwa Rais anaitwa Suluhu jamani. Kwa hiyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, sasa Suluhu basi imeshafika hapa. Na uzuri ni kwamba mbolea ipo. Kwa hiyo niwape pole kwa hii kadhia, lakini msiwe na wasiwasi, mbolea ya ruzuku ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan rais wetu ameshaileta imeshafika Mbeya. Nawatakia kilimo chema na Mungu atujalie mvua ziendelee kunyesha na sisi tuendelee kupanda, tutie bidii, kwa sababu serikali inapojitahidi kufanya haya inafanya hivi ili tuwe na chakula cha kutosha, tuwe na chakula cha kutosha, lakini pia tufanye biashara katika mazao yetu ya kilimo. Na haya tunayopewa mbolea kwa ruzuku sio kwamba tutadaiwa, maanake serikali imechangia katika kutusaidia sisi wakulima tuweze kukuza kipato chetu. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe tuendelee kufanya kazi kwa bidii, tuendelee kulima mashamba yetu. Mbolea ipo na ipo kwa ajili ya kazi hiyo, na serikali yenu imewaletea mbolea. Kwa hiyo muendelee kuishukuru, lakini pia kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa haya mageuzi makubwa aliyoyafanya katika ile eneo la kilimo.